Aya. A man found out that his new maid is a man. Right now, that is not the problem. The problem is his wife is asking how he found out.
Mm?
Yeah? A man found out that his new maid is a man.
Mm. Mm.
Right now, that is not the problem.
Mm.
The problem is his wife is asking how he found out. Boom!
Walijipata kwa men's washroom.
No, nyumba inanga men's washroom na ladies washroom.
The house is quiet. Sasa uta defend aje mtu wangu?
Nyumba tunaishi Nairobi inanga hii ni ladies, hii ni gentlemen.
No, alipitia room ya alikuwa anaamka dawn, alikuwa anaamka mapema, alikuwa anataka maid nini?
Hapana, choo ni moja.
Maid aende ampreparie breakfast akioga. But as usual, at the wee hours of the morning, men who are,
Inaitwa
They point fingers at they point fingers at the God.
the sky, the mabach.
yeah, so he reached house help's room and found,
Akapata is helping.
The house help is pointing fingers at God.
and who recruited the house help?
Si both. So unajua kuna kuanga na ile interview ya wote wana
No, who recruited, who recommended the house help?
hapa hawajasema mtu alikuwa recommended, but in most cases
Because the house helps, 100%.
inakuwa ni wanawake.
However much diplomacy the woman tries to bring in the recruitment of house helps, they always have 90% upper hand on who comes in.
The final say. No, hata si 90%. The final say.
Sisi ndio hiyo 90% upper hand of who comes in. So who recommended the house help?
Hawajasema who recommended.
The wife.
Labda biro inaitwa biro ama bureaus.
No, but who goes to the bureau?
Hata kama no, sikia, hata kama ni bureau. Bureau inaweza tuma mtu, but huyo mtu akifika kwa nyumba ni bibi ndiye atamkubali ama atamkataa.
Akata.
Now.
So ndio wewe kama husband ukuje ugundue huyu mtu ni mwanaume, uliza bibi yako,
Yeah.
Now one thing. This is what's happening.
how long has this man
Been in this house.
Right now.
been in this house?
Right now, nikiingia social media yangu yote, nipate mwanaume anapaka vitu za mademu, anavaa nguo za mademu, automatically na kublock. I don't want to see anything to deal with that again.
Why?
Sawa?
Why?
So now this person alienda kwa bureau kutafuta kazi ya houseman. Eh? So alienda kutafuta, aliona ni mwanaume, kupata kazi kwake ni ngumu. So akaanza akapiga makeup.
Akajipeleka kama mwanamke.
Unasikia?
But then, would you be a house manager?
Me as a man, yeah.
Yeah. True story. Unakula bure, unaishi bure.
Yeah.
Nahurumia mabibi zao watu.
Kwanza saa hii mi hata saa hii nikipata.
No, unafanya kazi vizuri sana.
True story.
Watoto na mabibi.
No, but of late, like your trend ndio iko Nairobi siku hizi. Most houses inaanza kuadapt house boys as compared to house girls.
I cannot.
Because now house girls wamekuwa na ile story, house girls, they become now the owners of the house.
Si house boy is the same.
No, house boy,
Watoto yako dem na bibi.
sasa si unaangalia,
So unasikia? Mimi like right now I'm choosing what I want to see on social media.
naambia ukishika bibi yangu ni
You being house boy.
Hey, bana, perfect. Perfect.
It was unheard of. Kulikuwa miaka houseboy was a thing, ilikuwa unheard of kabisa.
Juu Waluhya walituwekea, walikuwa na nyorosa mabibi zetu.
Au sa walikuwa mashamba boys hiyo siku, madrivers au ndio ulikuwa unapatanga ananyorosha bibi ya boss mpaka unasikia walikimbia na yeye. At the end of the day, sema vitu zingine.
That is one of the reasons we are really afraid of house boys.
Now another thing, the ladies now they're afraid of house girls. House girls, house girls vijana wadogo.
Then tuishi tu.
They are what the young kids of the house.
But it's the same as house boys, they'll be doing it with the girls.
Alafu na mzee. Na house boys saa zingine wanakuanga na like decorum kidogo.
No, nini, madam na watoto.
No, if kids are young inakuanga so rare, huwezi sikia hizo cases as compared to
Mother.
Not young, but
now the if ako legal, ako above 18, why not?
Bwana. One day.
House manager, eh?
One day, as a retired
you as a house
Retired house manager.
house manager, as a retired house manager, this is what happens.
manager.
Kwa nyumba, kama uko na house manager, you are before, this is we are talking about before. Before fikirie kuemploy a house manager, this is someone who is going to look after you because ukitoka yeye ndio security.
Yes.
Kama uko na mkid, yeye ndio the parent wa mtoto at the moment because hauko. Chakula zote yeye ndiye atakuwa like ni kama wewe ndio mwenye nyumba.
Yeah.
Yeye ndio sasa amebaki kama mwenye nyumba.
Yeah.
Ako on authority of everything in the house.
Yes, yani mwenye nyumba of course.
Sawa? This is one person ukimkosea usiku na umeenda job, anaweza ingia hapo chini anunue dawa ya mende rat and rat, akuja aweke kwa chakula yote.
Unasa
House boy ama house
Sisi
what house managers what?
girl?
wote kila mtu akufe kwa nyumba. Uanze kublame watu wa village yenu amekuroga. Sawa? Kumbe hata yeye pia amechoka na maisha. Anataka kujiua. Unasikia? So ananunua rat and rat, anaweka kwa chakula. Tutakula sote. Watu wa DCI kuja kufanya uchunguzi.
Wanapata nyote mulikula.
Nani?
No, no.
Sasa wataanza kublame, oh, the villagers, they don't want us to live good. Unaona? So house managers, these are people. This is one thing before we employ house manager, nunua CCTV weka kwa nyumba.
No, okay, how can we live?
Because huwezi niambia unaweza afford 5000 na CCTV ni 2000 unashindwa kwa afford.
Let
House manager stories zao kwa
Because mimi when I was the house manager,
me ask.
stories zao kwa tricky.
Let me ask, how can somebody coexist peacefully with the house manager, either gender?
I was the house manager.
No, the ID na kuanga hire an older mama.
Huyo sasa ndio mbaya.
So her husband hatakuwa attracted to her in terms of how
Huyo sasa ndio mubaya.
Shida is not even attraction.
Huyo, eh? Sasa atakuwa na control nyumba.
unakaa kaa ndio mwenye nyumba.
Yeye ndio madhe.
Huwezi mgombanisha juu ni mkubwa wako.
Eh.
Oh shit.
Alafu anakaa chini, anawaadvise venye mnafaa kuishi.
Kuishi kwa ni ndoa yenu.
So okay, mimi one thing I think I can recommend, just take, no anybody,
Kila mtu apambane na mzigo yake.
Nowadays there are corporate ladies.
just employ any age that both of you are comfortable with. If she's a lady and she's a younger lady, msetie timetable, because one of the things yenye naletanga the molestation and mistreatment, unapata unajua mko na huyu dem kwa hii nyumba, but you guys don't take care of her feelings.
You don't even care.
Like since amekuja hapa January, eh?
That's the thing with most
Ngoja,
Hadi December ndio anapata leave.
guys.
hata hiyo December sasa, hata hiyo December ndiye apate leave, ni bwanako ndiye ameomba
Ni hustle.
Bana Sunday.
tu, hadi wacha ende arudi aone wazazi wake.
Bana mpaka Saturday siku ya Sabato.
So imagine
Eh.
Hata Sunday siku ya kuenda kanisa.
anaenda 12 months, anakuwa horny, anajiunhorny, anakuwa horny, anajiun.
But again, anaona mzee anapita pita hapa na huyu ndio the closest I have to. Though wanasemanga pia if like now what two different experiences. It depends to them na connection I'm say. So kuna others, if you give them that freedom again, now of course wanaanza kumea kichwa. Like they won't.
No, okay, not entirely. You give
Unaweza mpatia siku like weekend aende afanye shughuli zake, alafu unapata inafika on Monday anakuambia sijui oh, we had a case tulikuwa na work na dem fulani alikuwa na house help and like initially hiyo ndio ilikuwanga kesi. Akimwallow aende on Saturday, inafika on Sunday saa 6 usiku anamtext anamwambia aki kesho sitarudi, sijui nimeshikika wapi. Kumbe apparently ameenda sleepover, imekuwa tamu, so anataka tena kaekae na huyo chali ndio.
You know, where we go wrong as employees, people with dough.
Sisi kama tajiri.
Sisi kama matajiri, where we go wrong. My house, I create rules. I create everything in a cut across my house. Since day one umekuja hapa, off yako ni Sunday. From saa 6 usiku Sunday, ukitaka kutoka enda. Sawa? But the same same Sunday, 7 p.m. ikikupata kama uko nje, don't come back.
for free. Enda kama if hiyo kitu ni tamu.
Don't, since day one. Unaona?
Mwambie harakishe haraka by 5 amemaliza.
Unaona? Shida ni day one ameenda off, amerudi saa 6 usiku, haku complain.
Huku uliza kitu.
Sawa? Next weekend ameenda off, amerudi saa 3 usiku, hauku complain.
Ukamwambia sawa.
Sawa? So ile siku wewe mwenyewe kama boss, Monday asubuhi unafaa uende mahali, hajarudi, ndio sasa unaanza kucomplain. Unaona?
So unaona like sasa leo ni amekosa because you have something to do tomorrow in the morning. If you set laws since day one, sawa, mrembo ama kadadi. Ona?
Hey.
Unaona? So kuna houseboy ama house girl.
Nauta kadadi.
Sawa, kadadi ama kamrembo. Unaona? Sawa, off yako ni Saturday. So you have from 6 a.m. to 7 p.m.
You go and do whatever you want to do.
Past 7 p.m., don't come back.
Don't come back. Okay.
We niambie tu uko wapi, nguo zako zikufua.
Interesting.
Shida ni anaweza pata mtu wa boda anapiga vizuri.
Iko sawa.
Kwa maana kazi yako staki.
Iko sawa, sawa, don't ka. So since day one anajua pale, aja since day one atakuwa na uoga, amjazoea sana. Unaona? So hajui we ni nani, we pia umjui. So since day one ajua tu, atapata kitu 5. Wallahi ashafika kuta hapo chini, hajaingia kwa nyumba, but ako tu kwa ploti, ana browse tu na wifi ya ploti tu hapo hivyo.
So
So inafika tu 6:50 hivi pap ako kwa nyumba.
you have to be the man of the house.
So you have to be the boss.
Ukikohoa unakohoa.
Ukikohoa unakuwa since day one. So na since ni kama tu kupata dem. Wewe since day one unaambia dem, unapata dem leo, unamuongelesha una call 35 minutes. Unaona? Hiyo ni day one, sawa?
You need day one. Day two tena 1 hour.
Tomorrow day 2 unaenda 1 hour.
Eh? Alafu siku utakosa kumuongelesha.
Sawa? Day 3 uko busy. Haujamcall, but uta make sure umefanya nini? Umemcall. Sawa? 1 month calls every day. Hakuna siku ijapita bila call. Walai the second month utakuwa busy.
Kila siku.
Mpaka hata Mungu anajua kijana ako busy. Na ulishamzoesha hapa na calls.
Lakini
Walai utaona siku mrefu.
anaona tu. Yeah, so
So Kiswahili wanasema ama sisi Waluhya tunasema samaki mkunje angali mbichi.
Oswayo. Oswayo. Kwa minajili angaliko mpiche. Unajua msemo?
Samaki mfanye nini?
Mkunje angaliko.
Mkunje angali.
So unakunja aje samaki?
Una kwa mto ukishasika samaki
So unaenda huko kwa mto ama kwa bahari unamshika na mkunja.
nakunja hivi.
Because ukisubiri akauke ubambo, ukikunja na kauka, anavunjika.
Yawezi mkunja. Anavunjika. So kuna story nilikuwa nimeona.
So you set the laws earlier enough and everything will be good. Ingi. Tunamaliza na ile story ya Mayeng. Kama uko dating app, bana mimi wamenikasirisha.
Ngoja kwanza, ngoja, wacha kwanza dating app. So kuna story niliona kuna house help alipotea na 2.2 million
Unafanyia nini 2.2 million kwa nyumba?
za boss.
Sincerely.
Sasa boss
No, okay. This is one thing I think one day nikikuwa na house help, nitafanya.
Mimi niko nayo.
First things first.
uko naye.
Eh?
Ako na house boy.
Bedroom yangu is a no-go zone.
Who's going to clean it?
We will clean it with my wife.
So umesema ni since the
Kwani nilipeleka ng'ombe kwao.
waende wakule nyasi.
Akuja afanye nini hapa?
Corporate ndio anaweka makucha hivi.
Ni sawa. Unaona zile ng'ombe ziko kwao? Ndio maana nilipeleka. First things first. Bedroom yangu for the house help is a no-go zone.
It's a no go zone. So ile aingie kwa bedroom ya watoto lakini si yako.
Bedroom yangu for the house help is a no-go zone.
Sinaonanga paka wengine wanaenda kutandikia
State House wameandika taking photograph is prohibited.
authorized
Prohibited.
prohibited in this area.
Protected area.
Protected area.
Under surveillance.
So unaandika kwa mlango ya nini?
Authorized personnel only.
Even standing here for 20 seconds.
Aya, number two. Number two. Chakula yangu
Ni bibi anapika.
is a no-go zone for the house help.
Not chakula yako. Weka chakula watu wanakula kama kila mtu ako kwa nyumba.
No, okay.
Kama kila mtu ako kwa nyumba, wewe uko, mke wako wako, watoto wako.
If niko kwa nyumba ni sawa, I don't care who cooked or who did not cook.
Kama hauko.
Everybody was in the house. But in a case where I came late, eh? Labda maybe nimeenda nje, nafika kwa nyumba around saa 4:30, saa 5, nisione house help akikimbia kwa kitchen kwenda kuniletea food
So your CEO wife ndio unataka amka enda apike.
na yeye ako huko juu.
So hiyo ni sherehe na make na the CEO who is the wife.
Who's the wife? Well, she's the wife, is the owner of the house.
So aja hizo ndio zile sheria
If she feels saa zingine amechoka, haezi teremka chini, awachane nayo.
aachane nayo.
Niko na mkono, niko na macho, I know what I want.
So as a gentleman,
Na uko na vichwa mbili zinafanya kazi.
Hazifanyangi kazi at the same time though. Moja ikifanya kazi, ingine haifanyi kazi. They don't work simultaneous.
So shida inakuwa, aja hizi vitu zote zinaanza since day one. Like set the laws, ambia house manager staki
So, ngoja kwa is this a discussion you and your wife should have first before even the house manager comes?
prior.
Ndio mko on the same page.
Prior. Unamwambia sawa, unataka msaidizi, no problem, sawa, but it's not boxer zangu.
Boxer zangu. Oh.
Kitu ya kwanza, sitaki kumwona akipiga piga maraundi hapa past 8 p.m.
Hapa bedroom.
Watu wakisha, so, si hapa kwa nyumba yetu tunakula 7:30 hapo tu watu shakula.
Ya juu ya watoto walale.
Past 8 sitaki kumwona hapa akipiga piga ma U-turn, sijui manini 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 manini. Unaona? So hiyo ita unless nyinyi sisi sote tuko nje na anafaa atufungulie hiyo tu peke yake. Whereby anafaa kuwe na spare key. Nyinyi mkirudi msiharibu usingizi because they also have their rights.
Ya kulala.
Sawa?
Anafaa alale.
Because anafaa alale because wewe umefanya vitu za tabia mbaya usiku, uko na usingizi, yeye anafaa amke asubuhi 5, mtoto atayarishe mtoto, sijui waende shule, sijui takataka mingi, unaona? Wewe unasinzia unala na because uko na msaidizi. So ambia mke wako. Huyu akishafika saa 2, unless ni emergency, ndiye amshwe.
Akuwa amelala.
Other than emergency, achana huyo mtoto alale. So unajua sisi madosi we don't set rules.
Sisi wadosi.
I like it.
I love that tone.
Hatuweki sheria ya maandalizi every day kuhakikisha tu kwamba huyu msaidizi wetu atakuwa hivi na hivi na that's where we go wrong as bosses. So utapata boss ametoka, bwana ametoka job usiku, sawa, bibi amepiga, bibi amekataa kumfungulia definitely, ama amefika hajatayarisha food, ye mwenyewe amechoka, sawa. So house manager, I will do the U-turn, U-turn.
Exact.
Afanya nini?
Saa 6, saa 7 anapiga U-turn kwa sufuria.
Na upate ameamshwa na alishadunga night dress. The only thing atachukua ni leso afunge ya hapa.
Hapa. So mau
Na from the dashboard you see the shaking your body. Yabona shake the boy.
tuko tu hivi.
So ona, sasa mpaka una
Na saa zingine
Mungu alinyima bibi yako.
Mungu hajabariki bibi yako venye amebariki
So God divided the blessings. God decided to bless the house manager more
house help.
Akanyima bibi yako.
than your wife. Unaona? So wewe unaanza kuimba ile song. You wanna shake the milk. What are you are shaking the milk? Oh, oh, oh. I wanna shake the milk.
Uni cool kid ajui.
Unaona? So wewe unaona mtu ana shake milk. Chakmupuo.
Na ni saa 6 ya usiku.
Chakmupuo. Unajua mara ya nyumbani inawekwa mahali then inashekiwa. Hebu kama vile una shake ile nini? Ile supu. So you're like, hey, the milk is shaking, is shaking.
And my wife is not shaking that milk hivyo.
Then, cause yeye pia amelala. So you decide to take the disadvantage, not advantage, the disadvantage, and you walk
Lastly on
So
in with it.
my rules with house help.
So rules.
umesema one, house help asinipikie, asiingie bedroom yangu, asishake shake
Last rule.
As a shake,
after 8.
Last rule I love with the house help is unless we are incapacitated or ni time ya kuwachukua kutoka shule, in the morning when my kids are going to school, don't kuwatayarisha kwenda shule.
past 8.
Even if they are waking up at 4, me and my wife will wake up at 4, wake them up, shower with them, toa nguo zao za shule, wavalishe, watayarishe, waende shule.
Okay.
Bosses bana, wacha nikwambie, Mungu amekubariki, Mungu amekubariki na thao.
Okay, boss. Okay.
Sawa, unajiona superstar. Mtoto wako anafaa aende shule, unaweka mfanyikazi ndo anashughulikia mtoto aende shule. Sawa, kesho mtoto wako akianza kufail ama mtoto wako awe na kind of sicknesses, haujui kama mzazi. Unaona?
Julia house help.
Mtoto hujui anasoma nini?
Mwalimu anakupigia simu kutoka shule, unauliza, "Haya, mtoto wangu hiyo?"
Wewe unasikia?
Anajua tu, hajui kutusi mtu, hiyo ni uongo.
Ajui kutusi mtu.
Unafika shule, unauliza mtoto, mtoto anakuambia, unasikia mtoto anaambia mwalimu the last time hata aliona daddy ni 2 months ago.
Imagine daddy afika kwa nyumba saa 6.
Anasikianga tu daddy anaingia na anatoka.
Ngrr, ngrr.
Unaona? But do you know, wacha nikwambie, wakati ulikuwa unatafuta watoto, ulikuwa na wewe na mke wako, house help hakuwa. So, mpaka ukawapangia the brighter future. You will take them to school. Unaona what changed?
Wewe kazi yako ni
Kazi.
We amka asubuhi.
Ni kazi.
Bana, acha it's not kwani house manager ana job.
Sasa okay, in short, so house manager afanyangi job gani? Afue,
But wacha
aoshe nyumba,
aoshe nyumba except bedroom, alafu afue except nguo zako.
yeah, afue, except nguo zangu.
So nguo zako anafua bibi.
Bibi ama mimi mwenye nguo.
I thought boxer peke yake ndo
Zi.
Hapana.
zote pia.
But unaona kitu inafanyika, unajua slaves vile wali treat Africans. How we were treated like slaves. It's the same thing tunafanyia house managers right now.
Ushaoshewa nguo. No, let me ask you, ushaoshewa nguo, jeans ilikuwa size 32. Unavaa size 32. Hiyo ndio Mungu amekubariki na size. Jeans ilikuwa size 32. Imeoshwa tu, inakuja ikiwa size 36.
Oh, so in short she won't care for nguo zako.
Yeye kazi yake ni kufua.
Anything
Sawa?
So anafua nguo za watoto.
So umemwambia afue.
watoto
Yeye atafua bila kujali kwamba hii nguo itaharibika ama nini. Unaona?
yeye anafua. Nguo zangu, bedroom yangu, watoto na chakula yangu, house help asiguze.
So it's either apikie watoto but wewe asikupikia.
Any other thing? No, okay, if we are in, kama tuko kwa nyumba sisi wote, eh? I have not gone anywhere. I wouldn't mind who has cooked because that day I am sure my wife hatakaa na mimi hapa. Watoto pia watashinda huko kitchen. But in a case where
Hata wewe unaweza amua you cook and you do everything.
I came after people, watu washakula, hiyo chakula yangu ndio iletwe kwangu kwa dining ama kwa meza, nisione house help anywhere.
Watu washakula. Na what if house help apike alafu bibi yake akuja kuchemshia?
Ni sawa.
Iko sawa.
Iko sawa, si ndio?
Sawa. So one thing,
Sa time nataka kukula, hiyo time nimekuja nisione house help akiwink wink na kiuno.
Ni bibi yako akuletea chakula. O ni bibi ndo unafaa uone pale.
kwani kazi yake ni gani?
Si ni kukuza.
Kwani kwa nini nilipigiwa budget ya
I want to see you. Mpaka ng'ombe zingine nikapeleka huko zimeparara.
inaitwa aje siku hizi?
Ukapeleka hadi aiye.
Inaitwa aje?
Naona jamani houseboy.
Naona wana record TikTok mingi siku hizi nyombo. Ati nyombo for nani? Umepigiwa hapo budget ya nyombo hapo ati I have my friends who will be coming 50 people for home will come, even auntie, those ones for third one.
And his friends.
Yeah, like you gave me a budget of 5 million for the nyombo ceremony. You told me that your home, your parent can't accept cows less than 10. I did all that. You told me you want to have a function befitting the status quo of what you've put at home.
So 5 million.
I did that. Eh?
Hiyo ni ruracio yenu sasa 5 million.
Yes. So now then, ngoja.
So harusi itakuwa how much kama?
So you did all this. I paid all that.
Wedding ni show off.
Then ukuje uniambie that if nataka chakula ni house help ananichemshia aniletee. Bedroom yangu ni house help ataosha mpaka atandike.
House help akuja aoshe, atandike mpaka atandike kitanda.
Nguo zangu ni house help atafanya nini?
Afue na apige pasi.
Atafue na apige pasi.
Alafu anasema bibi ni investment.
Watoto wangu ni house help ataosha na avalishe.
Yeye ndo atakuwa na awafanyishe homework, aenda awapeleke shule, awapeleke kwa bus asubuhi, awachukue.
Na ulinifanisha maraundi I wasted 5 good million kukuoa.
Sungewa house help.
Hiyo si nioe tu house help mara moja.
But acha niwamalize tu story hivi. Clear.
Maliza hii story.
Short and clear.
Short and clear.
Sawa? When Jesus was kabla
Amesonya ile kusonya.
kusonya. Kama sijaanza ku make the final conclusion, ngoja kwanza nisonye.
Yeah. Yeah. Ah! Why are you gay?
So to make hizi vitu clear as bosses, and if you want to have a house manager, it's not bad.
Both female and male.
Both female and male, whoever you want to have.
Ah, male nako asikanyage nyumba yangu.
Sawa? But now one thing, wacha nikwambie kitu ya kwanza, unaishi kwa single room.
Oh, Bella sikaka nyumba yako. Hawezi kuwa single
Bana, sikiza.
Kuna watu waishi single room na wako na house manager.
We kwenda
Hiyo ni show.
True story.
bwana. We wacha bwana.
Ndio nasema ni show off mpaka bedsitter. Mtu anaishi bedsitter na ako na house manager.
Ah. Hata one bedroom siwezi andika house kwa one
Hiyo ni show.
So unapata marafiki zako wamekuja huku one bedroom, marafiki zako wamekuja kukutembelea na house manager anafaa lale kwa kiti ama kwa mattress hapo kwa sitting room, sawa?
bedroom. One bedroom.
Marafiki zako wanatoka, true story.
Hey. One bedroom hapana.
Bana, kuna mtu ako single room.
Ah, either kwende scholar kujanga akirudi kwake jioni bwana.
Bana, wacha nikwambie, kuna mtu anaishi single room ama bedsitter na kuna house manager.
Hii. Na akona house.
Unasikia? Marafiki zako wamekuja, wamekaa kwako mpaka saa 4. House manager anafaa lale saa 2 because kesho ni Monday, anafaa apeleke watoto shule, sawa?
Watoto shule.
Na we mwenyewe unataka kukesha mpaka saa 8. House manager amekaa tu mahali tu hivi.
Anasinzia.
Anasinzia.
Anangoja watu waende.
You are violating their rights. Ya pili, kama unaishi bedsitter ama single room, tafadhali, ama one bedroom, tafadhali, asema hiyo pesa unaongeza unataka kuongeza kutafuta house manager, hama kwa nyumba ingine.
Hallelujah. Ama one bedroom. Wachana na house help.
Bana, yeah, like ni aibu bana, ni aibu sana ati uko na house manager kwa single room, uko na house manager kwa bed sitter, house manager kwa one bedroom.
One bedroom. Kwa bed sitter na kwa one bedroom.
Atalala wapi?
Usinalala tu kwa.
Mtu akisha kuwa over 18 years, man, lazima kuwe na ka privacy, ka private privacy. Anaweza kuwa na private meeting.
Anaweza nini?
Akiamua ku take the law on the hand, ako free.
Free.
Because pia Uhuru umemfanya nini? Umemnyima, ako tu na Ruto.
Kwa one bedroom hapo ndio unapata house manager anajivaa kwa bedroom yako, ana change, ana
Yeah, so hata bedroom yako haina anything, haina
Haina anything.
My bedroom is the temple between me and my wife.
Ndio maana unaona huyo madha alikuwa anasema sijui ameiba millions.
Hapo ndio
2.2 million.
Alikuwa na easy access to the money.
kwa
Sasa boss kutoka job anapata yuko kumpigia simu haiendi through.
Because and why would you keep those millions in the, kwani wewe ni mwizi?
bedroom yangu.
Si labda unajua kwa zile za emergency
Azi.
Bedroom yangu is a no-go zone
for the house manager.
for the house manager.
Hiyo ni like
It's only you, your wife and your kids.
Kwanza anytime we are not inside there, it's under lock and key.
kama uko na
Hata watoi kuingia huko ovyo ovyo kama hatuko.
Haifai.
uko ni State House where things are being made.
No photograph. Ulisema hakuna? Photos and videos are prohibited.
Unaona hapo kwa mlango, you are not allowed as a house manager kusimama hapo more than 2 seconds. If you want something, knock, rudi sitting room.
Security watakuja kutoa hapo mbio mbio.
Security tight, unaona?
Hata naweza wekea simu. Mkitaka kitu mpige.
Mnipigie simu
So kama unaishi single room, bed sitter, one bedroom, na unataka house manager akuwe day scholar, akuja asubuhi arudi jioni.
wachana na house manager. Day scholar.
Sawa? Wakulala, you will violate their rights. Unaona?
They'll violate your rights.
Time wewe na shemeji wetu mnafanya mambo zingine huko, atasikia huko.
Mko Nyayo Stadium.
Ama naweza toka naenda washroom. Napata amelala vibaya.
Hata si kulala vibaya. Unajua kuna ile usiku umelala, alafu joto imekuwa jingi, blanketi iko huko.
Si ndio hiyo.
Sina nakwambia
Sasa tunasema
natoka naenda washroom napata amelala vibaya.
si kama nyumba yangu.
Ameniachia kila kitu nje.
So that's why unaona wanaume temptation.
Kama nyumba yangu unatoka bedroom, unapita sitting room, ndio unaenda washroom pale ile side nyingine.
Imagine. So unapata amelala hapo kwa sitting room, joto ni jingi. Ametoa tupa blanket huko na ako ndethe.
Alafu si unajua kuna ka distance between bedroom na hapa na sitting room.
Alafu bedroom pia iko na mlango. So umetoka ukafunga. Trrr.
Ukafunga. So anything can happen hapa.
And no one will know.
You only need 3 seconds.
That time you will admire. Che,
Chei.
this is my
Gaki wone bwana.
Ya kibone.
house.
Hey.
Mabongi bongi.
Hey. Ah, ulikuwa unasema
You can photograph, then go show her tomorrow. I saw.
so.
Nipe tu nilishaona.
Sawa, nimekumbuka kitu.
Kumbuka tukimaliza hata intro hatujafanya ni sawa tu.
Nimekumbuka kitu tukirudi pale kwa nini? Kwa house managers. So this guy alichukua house manager from the village. Aja definitely watu walijua wakituma pesa wanakula.
Oh, so unaendea we mwenyewe.
So una book gari, ye message ndio inamfikia.
Yeye anaenda kwa gari.
Your car been booked tomorrow, you are traveling to Nairobi 8 p.m. Anafika asubuhi. So Sidema amefika na ID blah blah blah. Kulikuwa na hiyo connection.
Arrival huko kwenyu kuna msichana wa kazi unaweza nitafutia?
Worry no more.
Kuna mwingine hapa, acha nimuongeleshe.
Amemaliza form 4.
Ati hiyo kidogo kidogo alishapata kazi kwingine. Napiga kijana ya Luhodhe. Huko home pub tunaweza pata msichana wa kazi?
Worry no more.
Worry no more.
Alimaliza form 4. Ako sawa.
Alimaliza form 4, ako sawa. Wewe umjui, umeenda kumuongelesha ati oh, kuna kazi imepatikana huku, dada anataka mtu wa kazi, bla bla bla.
Nairobi.
Uko sawa? Niko sawa, niko sawa. Anabukiwa gari, kesho amefika Nairobi. Huyu msichana atafanya kazi for 1 or 2 months, sawa? After 3 months anatumia ARVs. We hujui as a family, sawa? Dawa zake ziishe, sawa? Na kuna katululu. So anafaa, cause mlimharakisha kutoka, hakufanya medical transfer. So inafaa acommunicate to hospital ya huko, ya home pub, ndio transfer ifanywe huko.
Story story.
Sawa?
Story inaanza kutisha.
Now huyo dem, because the only person anaweza ongelesha hapa ni nyinyi. So atakuja waambie, bosi, natumiaga dawa kama hii na hii na hii. Utashtuka za boss. Sawa? Na dawa zinai, inafaa nipige simu huko, wanitumie barua kwa email ama WhatsApp, niende nayo hospitali fulani, nifanye nini, nichukue dawa zangu niendelee na maisha.
Na maisha. So nafaa nipeane namba yako ama email address yako wakutumie, alafu nipatie barua.
Wakutumie. Because I've made a call, wakanambia they can do that. So yeye amekuja innocently. Mwisho wa siku una vile jamaa ameshika kichwa, ndio utabaki kama boss. Unaona?
Nashangaa bwana.
So huyu dem the same same day ndio alipewa pesa, rudi kwenyu. Imagine all these days, all these months umeishi na yeye kama mtoto wenyu, blah blah blah, there's nothing wrong imefanyika.
Usichokijua wacha tusikijue.
So at the same time tunawabakua.
Hata nani alisema naitwa aje? Mackenzie. Mnachopigana nacho hamkijui.
Wachana tu nayo.
Hamkijui.
Because it's human instinct. Like the moment ushajua hivyo, no matter what, stigmatization bado inakuanga. Mi siwezi hiyo, either mtu ako disabled, mtu anaishi na HIV, or hiyo stigmatization hiyo hukua hadi wa leo, no matter what you say, oh, we can stay, amwe huwezi ishi venye mtu nafaa kuwe.
Now
So ukishasikia hivyo,
years pass by. Huyo dem si ameenda. Years pass by. Si mwanaume wanasema sijui sisi we look outside the box. So mwanaume anaanza ku look outside the box. Akili juu kama uelewi shauri yako. You look outside the box, outside the box. Mwanaume anaenda ku look outside the box. The same same boss alimfukuza. Sawa? Anatoka na huko outside the box, analeta nyumbani sasa.
Maliza hiyo mbaya.
Unanielewa?
Hii ni kututishia na tutishia.
Unanielewa? Si watishi, niwapigia the true story. Mke amempatia. Wote wako nayo. Because mwanaume alitoa wapi? Outside the box. So
This show is brought to you by BossWay.
food for thought.
Mnachopigana nacho
Usichokijua ni usiku wa giza.
kitawaramba. Wacha.